Siku ya pili ya ziara ya kiserikali ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Msumbiji. Akiwa katika mji mkuu wa nchi hiyo Maputo, Rais Samia ametembelea bunge la nchi hiyo na kupata fursa ya kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanywa bungeni hapo. Rais Samia alipokelewa na mwenyeji wake, Rais wa Bunge la Jamhuri ya Msumbiji, Esperança Rorinda Francisco, na kuzungumza naye masuala mbalimbali ya ushirikiano. Miongoni mwa mambo walioyajadili ni ushirikiano baina ya bunge la nchi hiyo pamoja na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanya kazi kwa pamoja itakayosaidia kupatikana kwa maendeleo ya pande zote mbili. Baada ya kumaliza shughuli katika bunge la nchi hiyo, Rais Samia akafika katika manispaa ya jiji la Maputo nchini Msumbiji na kukutana na viongozi wa mji huo. Katika mazungumzo na viongozi hao, Rais Samia ameendelea kusisitiza ushirikiano wa nchi hizo mbili katika maeneo mbalimbali hasa ya kibiashara.
We Tanzanians are aware
Tunafahamu kwamba kuna Watanzania wanaoishi na kufanya biashara hapa Maputo, na serikali zetu tumekubaliana kuwatia moyo kushirikiana na wenzao wa Maputo kwa faida ya pande zote mbili.
business in Maputo. Governments have agreed to encourage them to cooperate with their counterparts in Mozambique
Tulipozungumza na kaka yangu Rais Filipe Nyusi, tulikubaliana kuwataka watu wetu kutumia fursa ya ushirikiano huu kukuza biashara na uwekezaji.
do more business for mutual benefit of our country and the people at large. During my discussion with my brother President Nyusi yesterday, we urged our people to make use of the bilateral relations between our two countries to boost trade and investment for the betterment of both sides.
Napenda kukushukuru sana mstahiki meya wa baraza lako kwa zawadi ya ufunguo wa jiji la Maputo kama ishara ya uhuru wa kuingia wakati wowote. Na kama mstahiki meya ulivyosema, mimi ni mtu wa pili kutoka Tanzania kupewa zawadi hii baada ya Mwalimu Nyerere.
And I would also wish to express my sincere, profound appreciation to be given this key after Mwalimu Nyerere. So that's a very great honor to me.
Mji wa Maputo umemkabidhi Rais Samia Suluhu Hassan funguo pamoja na nyaraka, ikiwa ni ishara ya kukuza ushirikiano na mahusiano yaliyoasisiwa na viongozi wetu. David Wakarungi, Azam News.
Basi katika ziara hiyo Rais Samia ameendelea kusisitiza mahusiano ya kibiashara kati ya Tanzania na Msumbiji, na hii basi inatokana na kauli yake aliyoitoa jana kuwa uwekezaji kati ya Tanzania na Msumbiji umeshuka kutoka wastani wa shilingi bilioni 53 mpaka bilioni 26 kwa mwaka huu, jambo ambalo inaonekana kuna kazi ya kufanya ili kukuza biashara baina ya nchi hizi mbili. Basi na hapa studio, wacha tujadili kidogo hili. Tumemwalika hapa Nebat Mwapwele, yeye ni mkurugenzi chemba ya biashara, viwanda pamoja na kilimo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sasa Mwapwele, shida nini kama fursa ipo kule Msumbiji ya biashara? Tunakwama wapi?
Shida kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza siku zote, uelewa bado ni mdogo wa wafanyabiashara wa Tanzania kuhusu masoko ya nje. Sisi TCCIA tukishirikiana na wenzetu wa TRIAS Tanzania wako Arusha, ni NGO ya Kibelgiji, tumefanya utafiti nchi nzima kwa mikoa 10 kubaini changamoto za ufanyaji biashara, lakini tukajikita pia katika kuangalia changamoto za kufanya biashara za mipakani. Mtwara ama eneo la kusini ilikuwa ni sehemu mojawapo ambapo tulifanya utafiti, na changamoto tunaziona kwamba watu uelewa ni mdogo. Kwa mfano hapa Tanzania kwa ujumla, katika biashara ambazo zipo zilizosajiliwa zilizo rasmi ni asilimia 18 tu wanauza nje ya nchi. Kwa hiyo utatambua kwamba bado uelewa ni kidogo, lakini bidhaa tunazo. Ukienda Mozambiki, mahitaji ya bidhaa za Tanzania ni kubwa. Kwa kutaja tu kwa uchache, vitunguu wanahitaji kule. Vitunguu saumu na vitu vingi.
Sasa kama uelewa hivyo ni mdogo, mwanzoni mlikuwa mnafanikiwaje mpaka kufikia hichi kiwango cha bilioni 53 na kushuka kama nusu?
Cha bilioni mpaka bilioni 26. Ni kama nusu. Ni kwamba mwanzoni biashara zilikuwa zinaenda kama kawaida kabla ya Uviko 19. Kwa hiyo athari mojawapo ambayo imefanya biashara ishuke, japo hata kiwango cha bilioni 53 ni kiwango kidogo katika ulali wa biashara. Ni kiwango kidogo kwamba bado Tanzania na Mozambiki biashara ni ndogo. Lakini athari za Uviko 19 zimechangia. Lakini swala lingine ambalo sasa pengine liko wazi ni kwamba tumefungua sana sasa uhusiano na Malawi, hasa ukiangalia ile korido ya kusini kuanzia wanasema ni Ushoroba, ile kanda ya Mtwara kuelekea Mbamba Bay kule Mozambiki. Kwa biashara nyingi zimechepukia kule. Hiyo inaweza kawa imechangia pia. Lakini ndani ya jumuiya ya mtangamano wa Afrika Mashariki biashara zimekuwa sana.
Baina ya Kenya, Uganda. Utakuta wafanyabiashara ni hao. Sasa wanaangalia wapi kuna fursa mpya. Sasa hivi tumefungua upya yani biashara imekuwa sana baada ya DRC kuingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sababu wafanyabiashara ni hao hao, ni wazi kwamba biashara sasa zimechepuka kuelekea katika hizo nchi.
Ulikuwa unajaribu kuainisha bidhaa ambazo Tanzania tunaweza tukaziuza Msumbiji, ukataja vitunguu, bidhaa nyingine?
Hata hizi nyanya na bidhaa nyingine hizi nguo tu za kawaida, bidhaa yani mavazi.
Nguo kumaanisha hizi za mavazi tunazovaa.
Mavazi yanahitajika, viatu yanahitajika, bidhaa za madukani kama kawaida hizi. Wapo wafanyabiashara wengi wamefanya hizo na wamefanikiwa. Na wengine wameenda kuwekeza kule naona ndo hao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anazungumza kwamba wamewekeza kule. Biashara ya hoteli kule bado ni biashara nzuri sana. Na maduka haya ya kawaida. Wapo Watanzania ambao wamewekeza kule wanafanya vizuri sana.
Sasa kwa kuwa umeainisha kwamba wafanyabiashara inawezekana ni hao hao ndio ambao wanazunguka, kwa hivyo wanajaribu kuangalia wapi pana manufaa zaidi kuliko Msumbiji. Hakuna kitu kingine kinachowapa kidogo kusitasita ama kufikiria fikiria mara mbili ambayo mnahisi kwamba serikali inaweza ikasaidia kurahisisha haya mambo yakaenda?
Swala lingine ni masuala ambayo yamekuwepo, changamoto za kuvuka kwenye mipaka. Wafanyabiashara wengi wanaangalia ule muda unaotumika. Kidogo boda ya wenzetu wa Mozambiki imekuwa na shida pengine nyingi kuliko mipaka mingine, na hivyo vile vikwazo vya kudaiwa vibali vingi, ukaguzi wa mara kwa mara. Sasa mfanyabiashara ni mtu aendelea kwa muda. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo serikali inatakiwa kujikita kuliboresha ni kupunguza vikwazo kwa upande wetu, lakini kuongea na upande wa pili. Nashukuru kwamba sasa wameongea ngazi ya marais. Ninaamini ni rahisi sasa kushusha maelekezo kwa watendaji kwenye mipaka yetu ili vile vikwazo viweze kuondolewa, wafanyabiashara waweze kunufaika pande zote mbili, kwa sababu zipo bidhaa tunazihitaji kule Mozambiki, lakini na wao kuna bidhaa nyingi tu wanazihitaji kutoka kwetu.
Sasa nashukuru sana Nebart Mwapwele, ni mkurugenzi wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo nchini Tanzania.